Jamani, bora tumekutana nawe muone na kiuno chake ka injini ya fuso.
Ona. Kiuno
Unapeleka wapi hicho kiuno?
napeka wapi kiuno?
Leo umependeza leo, kama umepata demu mpya au umeopoa mwenzetu.
Kwani vipi hapa?
Uwe nasemaje?
Kuna picha hapa kweli?
Nashangaa anavyojimaliza. Au unamtaka?
Eti.
Nini? Ndio hapo umepatia. Umemsikia Kibwaju alivyosema? Mtaa una msiba, tunaenda msibani.
Sana kwanza na masuala ya msiba. Mimi nasikia kwamba Shaweni kafungua mgahawa na anapima chakula kitamu hatari. Ni wapi?
We, iko chakula chake kwanza. Kwani mbali basi?
Acha uongo, sio saa 10 wanazika saa 7. Saa 7 ndo wanazika.
Kwani msiba nani kafa?
Umesikia ndugu yangu? Msiba, kuna msiba hapa mtaani. Juma kafa.
Juma?
Juma yule fundi viatu. Kafa. Kwa hiyo hapo unapotuona tunaenda msibani.
Ndio wanazika Kikristo.
Wewe ushasikia Juma anazikwaje Kikristo?
Nini?
Sio Mkristo yule Muislamu.
Kwani Juma alikuwa Mkristo Muislamu?
Hajawahi kuwa maabedi hata siku moja, si alikuwa anashona viatu naye.
Mimi nimekuulizaje? Juma alikuwa Mkristo Muislamu? Sasa masuala ya Bameja yanakujaje hapa?
Umesikia? Juma ni Muislamu na anazikwa saa 7 mchana. Umeona ili jua hili ndio tunaenda huko. Mungu tunaenda kwa kina Juma.
Huyo anasemaje?
Anasema kwamba Juma anazikwa saa 7 na sasa hivi anatakiwa tuondoke wote tu tuende.
Huyu naye sijifanye ana huzuni, si alimuacha, aliachana naye mwenyewe.
Umetumwa useme kama alikuwa bwanangu.
Huyu alitoaga na mimba ya Juma, huyu alitoa.
Kwa kumbe huyu Mwaju alitoa mimba ya Juma.
Hapana, hakuna kitu kama hiko. Saa 7 ndo anazika.
Hapana, tondokeni bwana, tondokeni. Twendeni kwenye msiba.
Mbona sielewi, umetoa mimba ya Juma, huyu anasema saa 7.
Twenda kwenye msiba. Wewe hayakuhusu, usimsikize unisikize mimi. Mimi ndo muhusika, hayakuhusu.
Ndio, saa 7 anazika.
Nipe cho kipera hicho. Huyu alitoa mimba ya Juma lini?
Nini?
Nipe cho kipera, alitoa mimba ya Juma lini?
Asubiri akupe hivyo kipele.
Awasali alikuwa mpagani.
Twende msibani. Hakuna kitu hapo.
Naombea.
Poleni, poleni sana. Pole.
Jamani, mipango ya Mungu.
Pole. Pole. Poleni sana. Pole.
Sasa tulikuwa wote huyu.
Pole. Basi. Huyu mbona analia sana, nani yake marehemu?
Mke wake.
Nini?
Mke wake.
Dada yake. Nikajua labda mwanamke wake.
Si ndio anakuambia huyu hapa ni mke wa marehemu. Kwani kitu gani ambacho kielewi hapa?
Atoka huyu kuzaliwa ndo anafuata marehemu Juma. Anaanza marehemu Juma afu ndo anafuata huyu.
Mke wake huyu sio kaka yake, mke wake huyu.
Nimeelewa vizuri. Huyu naye amekuja msibani. Amekuja kumzika danga yake, alikuwa anamchuna marehemu Juma huyu.
Wewe.
Huyu alikuwa anamchuna sana. Sasa mbona ali?
Wewe pasi, mbona tufezeshe msibani hapa kwa watu?
Nini?
Kwa watu hapo mnyamaza.
Jamaa, usilie sana, upo na mawifi zako. Niko sijamwona vizuri usoni. Huyu alikuwa anampenda marehemu Juma. Yaani akipokea mshahara kazini wote anamuonga Juma.
Hivi wewe ukae kimya? Kwani huwezi kukaa kimya wewe kweli? Ukae kimya.
Nini?
Pasi nyamaza, lakini una nini msibani huu?
Huyu naye bwana wewe, kwa nimesema sanga. Nimeongea mambo yake bibi huyu.
Wewe mambo unaoongea ni mambo ya kijinga. Kaa hapa ni msibani, kaa kimya.
Aka mtaa mzima anajua kama Kibwaju ulitoa mimba ya marehemu Juma. Na tunajua kabla hajafa mliachana, wewe sio mjane siku ya leo akubembelezi mtu.
Sasa
Yaani wewe.
Hapa wote mawifi zako hawa.
Yaani wewe. Yaani wewe ukoje?
Hivi huyu hajawahi kutembea na marehemu Juma huyu?
We, asema na mimi nimetembea naye. Sema na mimi nimetembea naye.
Huyu hajawahi.
Muone kwanza. Uso kama kovu. Wewe.
Yaani hapa wote wajane kasoro mimi na huyu.
kwa mimi pia mjane.
Nini?
Mimi mjane.
Ndio. Msiba umechangamka.
Wewe nitakupiga makofi wewe hapa msibani. Mimi mjane, mimi mjane.
Nini? Sasa shoga yangu atakuwa na kuoga nani zile la utabaki mkiwa wewe.
Jamani wewe. Hebu punguza mdomo.
Ila wifi yako yupo. Wizo je mnaita wizo, wifi yenu atawatuza. Anaonekana ana hela huyu.
Shem. Nyamaza, usimsikilize huyu. Huyu usimsikilize kabisa.
Zile hela ulizokuwa unabonga Juma zile. Hivi ndivyo ulipendea nini na ule ufupi? Huyu naye bwana amezidi. Huyu alikuwa anapenda marehemu Juma, huyu asikwambie.
Nyamaza pole bwana. Achana naye, usimsikize maneno yake.
Wewe.
Nyie bembelezeni wifi yenu.
Mnyanyueni muondoke naye nyie jamani.
Hivi wewe huwezi ukakaa kimya ukatulia. Huyu mtu anavyosikia hivyo anazidi kulia.
Nini?
Huyu anavyosikia mambo yao unavyoongea anazidi kulia.
Ah, maskini. Pole. Kumbe walikuwa mapacha yeye na Juma.
Mapacha na Juma hawa na katoa unaongea ujinga ujinga hapa.
Hebu achana naye.
Lakini sasa pole, jikaze. Msiba unauma, jikaze bwana. Atia huruma, sio eti baba moto.
Pasi, tutakutoa nje.
Nini?
Tutakutoa nje.
Hakuna shida, hamna tatizo.
Kwa hiyo hakuna shida utoke nje, si ndio? Haya, nyanyuka uondoke.
Hilo halina tatizo. Nini?
Nyanyuka uondoke kama hakuna shida.
Mimi nimekuja nayo rambi rambi ninayo kwenye kifuta. Hao waliokuwa wanatembea na marehemu ndio watu hela nyingi kuliko mimi.
Hivi unajua unakiwasha.
Usijali, asubiri nimwambie watu wa kukuvesha kanga na kukosha maji wapo wa maifi zako. Sana huyu alikuwa mtoto mbaya huyu, ameblia yule kaka hela zake.
Wewe. Wewe.
Alikuwa akipata mshahara Juma, cha kwanza anaanzia kwa huyu.
Umetumwa kwenye msiba wa watu, umetumwa.
Nini?
Umetumwa kwenye msiba wa watu.
Kibwa awe mimba ile uliotoa marehemu Juma ilikuwa na miezi 3, haikufika miezi 4 unadanganya bongo.
Wewe mbona hivyo? Mdomo mrefu.
Jamani. Jamani huyu vipi?
Huyu leo inamuuma kusikia huyu alitoa mimba ya kaka yake. Kwa sababu ungemwacha ukazaa sasa hivi angepata mpwa, anaita mpwa.
Wewe unasikia? Unachoma pilipili msibani.
Nini?
Unachoma pilipili msibani, acha kele, acha ngenga.
Twende nje tukaongee.
Ngoja kwa twende njoo.
Twende nje.
Tokeni nje.
Twende nje.
Njoo twende kwa.
Kimwali, mtizame kwanza mimi.
Tukaongee. Twende nje. Mimi sipiki, sichochei kuni.
Twende tukaoshe
Mimi
Mtizame.
masikio.
sichochei kuni.
Twende.
Masikio kama wa suwali, mtoeni hapa.
Mimi sichochei kuni.
Yaani twende.
Jikaze, jikaze. Jikaze.
Yaani utakuwa.
Jamani, ngoja kidogo tukaongee. Kama una aibu mwenyewe.
Basi. Hivi wewe kichwa chako kina akili kweli? Yaani ulivyovaa kilemba cheusi tafikiri msiba umekukaa hapa. Kumbe umekuja msibani kusema mambo ya watu.
Wewe unafika pale unamwaga pilipili. Wewe unachoma pilipili mbele ya msiba.
Asubiri nikwambie. Sipiki, nimesemaje sipiki? Mimi sipikagi misibani, sio shughuli zangu.
Sio kwamba haupiki. Wewe umefika pale unaanza kutoa siri za watu. Ndio maana yule mama mwenye papa mwenye msiba analia sana.
Sibebi kuni sasa, sibebi.
Umeambiwa ubebe kuni wewe? Umeambiwa ubebe kuni wewe?
Nini?
Umetuma uje kuharibu huku.
Mwambie ndugu yako, mimi sishiki mavumbi msibani, sishiki sufuria wala kuni, sipiki.
Wewe!
Wewe takupiga wewe vichwa vya ulimi mchenzi wewe.
Hey.
Jambo la msingi. Oh, sasa ndo ungwana. Bidi kakae pale nitulie, tafuteni wapishi.
Kwanza hata kama ungekuwa unapika wewe, amna atakukabidhi wewe jiko, unajua kupika wewe?
Wewe umesikia? Yule mama anayelia yule. Yule mama ni mke wa marehemu.
Nini?
Yule mama anayelia ni mke wa marehemu.
Kiwa marehemu.
Ndio.
Ndio.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Mwangalie uso wake uvompalama. Aibu shu.
Haya anaongea vitu vingine ambavyo havipo.